Na Yesu asifiwe. Wapendwa popote mlipo, tunawakaribisha pia katika siku nyingine, siku ya maandalio ambayo tunajiandaa kwa Sabato takatifu ya Mungu. Kanisa la Ziwani limeweza kukuandalia kipindi hiki ili tuweze kupata kupumzika pamoja na kujiandaa katika Sabato takatifu ya Mungu baada ya muda mrefu tukiwa mbali pamoja kutoka kwa from each other. Na ningependa kukaribisha kwa niaba ya mbingu kwa njia ya kipekee ujumuike pamoja na sisi tunapoingia katika kipindi cha kufungua Sabato na kuweza kusoma neno lake wakati huu. Siku ya leo, kabla hatujaanza, hebu Mungu tuweze kuweza kumkaribisha Roho Mtakatifu kwa njia ya maombi ili aweze kupata kutuongoza hata tamati, na naomba tuweze kufunga macho yetu ili tuweze kuomba. Tuombe. Muumba wetu tupendaye, Muumba wa mbingu na nchi, Bwana na hata wa Sabato, tunakuja siku ya leo mbele zako tukiwa wanyonge, wadhaifu, ambao Baba hatustahili miguuni pako, lakini Baba, kwa sababu ya neema yako umeturuhusu ili tuweze kuja mbele zako, na sasa tumeweza kusimama mbele ya pulpit hii ili Baba tuweze kulitukuza jina lako na tuweze kuzungumzia mmoja wetu kule nje ili aweze kusikiza neno hili na liweze kumsaidia. Mtumishi wako Baba umemteua siku ya leo aweze kusimama mbele yetu, utumie kama chombo, maneno yote aweze kutoka kwako. Tusaidie na ubariki kila mmoja hata tamati, katika jina la Yesu mkombozi wetu, amen. Wapendwa, Mungu ametuwezesha na siku ya leo mtumishi wa Mungu Brother Elder Moses Maduma atakuwa hapa akituongoza katika kutuhimiza na kusaidia ili tuweze kupata kuelewa zaidi upendo huu wa Yesu Kristo. Fungu letu kuu litakalotuongoza siku ya leo litakuwa katika kitabu cha Luka 14 fungu lake ni la 15 hadi 21. Ninaomba nisome ili tuweze kupata kumkaribisha kwa njia ya kipekee. Luka ni 14 fungu lake 15 hadi 21. Nitasoma kwa lugha ya Kiswahili. Basi aliposikia hayo, mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye alimwambia, heri yule atakayekula mkate katika ufalme wa Mungu. 16 akamwambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale walioalikwa, njooni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha wekwa tayari. 18 Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Na wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe. 19 Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. 20 Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. 21 Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya matendo hayo. Basi mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichorochoro vyote mjini vya mji, ukawalete hapa maskini na vilema na vipofu na viwete. Neno la Mungu litatiwa joto kwa kupitia mtumishi wake, mtumishi Elder Moses Maduma anapoenda kukaribia hapa mbele. Ningependa muweze kuwa tayari, kwa sababu Mungu anakusudi wewe uweze kujua na kuweza kuelewa jambo fulani siku ya leo. Ningependa uweze kulisikiza neno hili na usife moyo, kwa sababu Yesu anakukaribisha. Mtumishi wa Mungu, karibu.
Asante Elder Rugut kwa makaribisho hayo tumepata. Basi ndugu mpendwa, jioni hii Sabato inapoanza, ningependa nisome na wewe somo fupi, na kwa njia nyingine ni somo kirefu. Swali ningependa nikuulize ni kwamba ni nini inakuzuia usifuate Kristo? What is keeping you not to follow Christ? What is keeping you not to follow Christ? Hii ni kisa ambacho tunaifahamu. Yesu anapotoa mfano ambayo tunajua, na hii mfano ni kawaida kwa watu wote wa dunia. Kila mtu ana zoezi ambayo anayemfanya, kila mtu ana kazi ambayo anashughulikia, kila mtu ako na nafasi ya kufanya ile anachopenda. Lakini swali ni kwamba ni nini hicho unafanya ambayo inakuzuia usione Kristo? Ni nini inakuzuia usione Kristo? Katika platform hii nimeongea kidogo, nitakukumbusha tu katika zoezi ama katika ile mfululizo la somo tumesoma katika Sabato inapoanza siku kama hii ya leo hapo awali. Kwanza tuliongea kuhusu Judas Iscariot ambaye alitembea na Kristo, wakakula na yeye, wakalala na yeye, hata katika baharini wakati kulikuwa kubaya, Judas alikuwa. Wakati watu walikuwa wanafufuliwa, Judas aliona. Cha kusikitisha ni kwamba Judas Iscariot alikufa katika dhambi. Unaweza kuwa Mkristo, tunaweza kuwa tumetembea na wewe, unaweza kuwa pastor, unaweza kuwa mchungaji ama mwimbaji, ama umefanya yote pamoja katika Kristo, lakini baadaye utakufa katika umaskini, katika umaskini wa dhambi, katika shida kubwa ya dhambi ambayo inaangamiza watu wote wasione Kristo. Pengine utakufa katika hiyo. Tunaona tena baadaye wakati Yakobo anapotoka kwa jomba lake Laban, aking'ang'ana na Mwenyezi Mungu, aking'ang'ana katika akili zake, aking'ang'ana katika maono yake, aking'ang'ana katika nguvu zake na mali yake. Judas Yakobo alipokutana na Mwenyezi Mungu wakati alikuwa amefika mwisho wake na akavunjwa katika upavu, Yakobo akasema, naomba unibariki, sababu ilikuwa wakati mbaya. Kama Mungu angeondoka bila kumbariki, njia zake haingeenda vizuri. Sasa leo nataka nikuulize swali, ni nini inakuzuia? Ni nini inakushika? Ni changamoto gani unafuatana naye? Ni shida gani unafuatana naye? Ni kitu gani unafanya ambayo inakuzuia usione Kristo? Sijui ni wapi umeshikika. Sikiza hivi. Yesu anapoongea na wanafunzi wake katika chakulani hapo mezani, katika Luka 14 kuanzia mstari wa 15, Biblia yangu inaniambia ya kwamba walipokuwa wakikula, Yesu akawaambia, sikiza, heri yule ambaye atapatikana katika meza ya mbinguni. Let me just quote, blessed is the man who will eat at the feast in the kingdom of God. Wale watakula katika ufalme wa mbinguni, hawa ndio wako na baraka ya kweli, sababu wameacha yote ya dunia wakafuata Kristo na wakakubali kukuja katika karamu ya Kristo. Anasema mfano ni kwamba kuna tajiri moja ambaye alitengeneza karamu kubwa kwa wanake, akaita marafiki, watu wenye jina, watu wenye hekima. Kwa kizungu tunasema people with title, people with Those who have something can be recognized. So they were invited for the feast. Wakaitwa katika karamu hiyo. Wakaambiwa siku fulani, tarehe fulani, ni kuna karamu kubwa na nimetayarisha wanangu na marafiki na jamii wote katika karamu. Inapofika siku hiyo, Biblia yangu inaniambia kwamba alitengeneza vinono, alitengeneza rojorojo, alitengeneza vitu vizuri sana. Akaua, akatengeneza ng'ombe, kondoo, mbuzi, hata na chakula ile unayopenda ilikuwemo pale. Sa kushangaza ni kwamba wale walioalikwa, kila mmoja alikuwa na sababu ya tukokuja. Kila mmoja alikuwa na sababu ili asifike. Sijui wewe una sababu gani? Sababu tumeitwa na Kristo katika karama kubwa, tumeitwa na Kristo katika sherehe hii, tumeitwa na Kristo katika sherehe ya Kristo ambapo amesema kwamba yeye ameshinda dunia na marafiki zake wote atawapeleka mbele ya babake. Kristo anatuita ili atupeleke mbele ya babake. Biblia yangu inaniambia akatuma, kabla hajawatuma akaona ule muda waliongea wakachelewa kutofika, hawakufika kwa wasaa. Akatuma wafanyikazi akawaambia, jameni, endeni mfuate fulani, saa ya wageni ndio hii na hakuna hata mmoja amekuja. Tafadhali uandame uwaulize nini inawazuia wasifike saa hii, nini inawazuia wasifike katika karamu, nini inawazuia wasikuje katika sherehe, nini inawazuia wasipate kufika mbele ya Bwana. Wanapofika katika mtu wa kwanza, Biblia yangu inaniambia kwamba alisema, nisamehe, samahani tu ndugu, ningefika hata na mapema sana, lakini kuna shamba nimenunua mahali, itabidi niende leo nikaione. Ikabidi niende nione shamba langu. Sijui ni shamba gani unafanyia kazi, sababu tumeitwa katika shamba la Bwana tukafanyie kazi. Na huyu jamaa akasema amenunua shamba lake, anaenda kuiangalia, anaenda kuiona, itamzuia asifike katika karama ya Bwana. Jamaa akaondoka, na mwingine akaingia kwa mwingine akapatia, akamwambia habari, bwana wangu ametengeneza karamu na unajua ulialikwa. Tafadhali muda wetu ndio huu wa kufika katika karamu ya Bwana. Naye huyu akasema, samahani ndugu, nilinunua ng'ombe ya kifahari, wakati wa kupanda ndio huu, naenda kuwajaribu, tafadhali nisamehe ili nisirudishe ng'ombe sokoni. Akaondoka akaenda zake, akaenda kulima shamba lake, akaenda na ng'ombe kujaribu na mambo kama hayo, akaenda akafanya. Ule jamaa akarudi kwa bwanake, wakapita kwa wengine tena, akawauliza, jameni, mmechelewa sana, muda wa Bwana ndio huu na wakati wa Bwana umefika, karama yake iko tayari, ametengeneza ya kipekee, wewe na jamii yako hata na nyumba yako umealikwa. Jamaa akamwambia, samahani, unajua wakati uniletea mwaliko si kwa na mke, uniletea mwaliko kama kijana, lakini wakati uliondoka Bwana akanijalia nikapata bibi. Siwezi ondoka mpaka nijaribu mke wangu. Wakaondoka na aibu. Tutapeleka ujumbe gani kwa bwana wetu? Wa kwanza amesema amenunua shamba, akaenda kuiangalia. Mwingine akasema amenunua fahari, anaenda kuijaribu. Mwingine amesema amepata bibi mpya mpaka ajaribu. Sijui wewe ukiulizwa karamu ya Bwana ndio hii umefika, ni nini inakuzuia usifike? Hawa walikuwa na sababu yao. Pengine sababu yako iko sawa na hao. Ni nini inakuzuia usifike katika karamu ya Bwana?
Tumealikwa katika karama kuu ya Mwenyezi Mungu ili tukafike pale tukashiriki pamoja na yeye. Na kila mtu akona sababu ya kutofika, kila mmoja akona sababu ya kusema, na wote wakarudi. Wacha nikwambie hivi, wale marafiki zetu ambapo tunawajua kwamba ndio hao wa kufanya kazi huu, hao ndio tuko nao kila wakati, hao ndio tunawajua, tunawalika wakati wowote, tuna zoezi la kufanya. Wale tunawafikiria kila siku ndio watafika katika karama yetu. Kila mmoja kuna sababu yake. Biblia yangu inapoendelea chini inaniambia kwamba wenye walitangulia wa kwanza kuingia ni watu aina mbaya, watu ambao hawakutarajia kuingia. Ya kwanza mwenye aliingia walikuwa ni maskini, viwete na hata na vipofu. Unajua, tunapoongea watu hawa tunawadhani kwamba watu tunakutana nao kwa street ama beggars ambao tunakutana katika kijijini, ndio Biblia inaongelea hao. Tumelemewa ama tuko na ulemavu aina nyingi katika mwili zetu. Kuna wale wako na ulemavu katika dhambi fulani. Mwingine amelemewa katika njia fulani ambayo yeye hayuko mkamilifu katika zoezi hili, na tunawajua kabisa karamu kama hii hawawezi kuitwa. Hao ndio watu walitangulia kuingia katika karamu ya Bwana. Sababu gani? Walisikia wito kwamba Kristo anaita wenye dhambi na wakakubali na wakaingia. Na wale tulikuwa tulitarajia kwamba watakuwa wa kwanza wakabaki nje wote wakiwa na zoezi lao la kufanya. Wakaingia wengine ambao hawana macho. Kuna watu tunawafahamu kwamba wao ndio wanajua pahali watu wanaenda. Pengine tumewafuata kama wachungaji, pengine tumewafuata kama wazee wa makanisa, pengine tumewafuata kama wenye dini, pengine tumewafuata kama wale wanaufahamu wa neno, pengine tumewafuata kama watu ambao wako nayo ya kutazamia. Lakini tumeona wenye hawana macho ndio wakaongozwa wakaingia katika karamu ya Bwana. Katika Yerusalemu kulikuwa na kikundi cha watu ambao hawana macho. Walikuwa wakitembea katika kijijini wakitapakaa, wakiombaomba, wanaomba watu wasaidie hata kuvuka barabara. Ikafika wakati walisikia kelele katika kijijini, wakauliza ni nini inaendelea. Wakaambiwa ni Yesu ndio anapita. Wakaitana tu bila sababu kwamba Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Wakapiga kelele bila kujua wala kujua ni sehemu gani Yesu amesimama. Katika kelele yao huo Bwana wakasikiza. Kuna watu walikuwa na macho katikati yao, lakini hawangeweza kuwasaidia kuona njia wafike katika Kristo. Mvuto wa upendo wa Kristo iliwavuta wakapata Kristo, macho yao ikafunguka. Hivyo sawasawa na somo hili letu ya kwamba wakati tutakataa kuingia katika gharama ya Kristo, wakati tutakataa kukuja katika mwaliko kuu huu, basi wenye vipofu wataingia mbele yetu, na sisi hali tuna macho hatutaingia. Hii ndiyo sasa itakuwa ufala kuu wa msabato kama mimi, ambapo tunatazamia kwamba tuna macho, tuna roho ya unabii, tuna mafundisho yote, tuna ukweli kabisa, tuko na Biblia kuliko makanisa mengine, tuna macho ya kuona, lakini hatutaona Kristo. Sababu gani? Kuna vitu imetuzuia tusiingie katika karamu ya Kristo. Wakaingia umaskini. Umaskini, Ufunuo inasema ni mtu hana chochote. Na roho wa unabii katika Ufunuo inasema kwamba heri uje ununue kwangu nguo ya kuvaa ili ufunike uchi wako. Kuja kwangu ununue mafuta hata ya kupaka kwa macho yako ili uone. Naye Kristo amewaalika hawa waingie katika karamu yake. Anasema ya kwamba wenye waliingia wa kwanza walikuwa ni watu hawana chochote. Pengine mara nyingi makanisa mengi wamedhamini wenye mali kwamba ndio watu, ambapo tunapotaka kualika watu katika zoezi lolote kanisani, tunakumbuka fulani wa fulani, fulani ako wapi? Kama fulani hayuko katika zoezi hili, basi halitafaulu. Nani akakwambia kwana mkoni Mungu anasaidiwa na hizo zoezi lao? Mungu ana mpango wa kila mtu. Mungu ana mpango kwa kila aina. Swali tunauliza ya kwamba ni nini inakuzuia usione Kristo? Ni nini inakuzuia usiingie katika karamu ya Kristo? Biblia inaniambia kwamba baadaye wakamwambia mwenye karamu ya kwamba mfalme, watu ambao ulitutuma tukawaite wamefika na wameingia, wenye hawana chochote maskini wakaingia, wenye ulemavu na wenye hawana macho na wenye wako na kasoro aina wameingia katika nyumba na karibu ijajaa. Nakumbuka haikuwa imejaa. Akawaambia fungu la 22 ya kwamba ondokeni sasa muende katika vijijini na vitongoji vya barabara, mkatafute mtu yeyote yule ambaye atakubali akuje na aingie katika karamu, ili karamu na nyumba ijae. Tulipoanza hii somo tulikuwa tumeona ya kwamba kuna watu wamealikwa, na hao ambao walialikwa wote walikuwa na mambo aina yake ambayo iliwazuia wasiingie, na katika hizo zoezi lao hawakufika. Tumeona wale wanaingia hapa katika karamu ni watu ambao hatukutarajia kupata hapa, na wale ambao tunapata kwa saa hii tunaona wale ambao hawakuwa na akili ya karamu yoyote. We call them gate crashers. Walipokuwa wakiingia, mfalme akasema wavalishe nguo ya harusi, na wote wakavalishwa nguo ya harusi. Lakini katika wakati mfalme anakuja kuongea na watu katika nyumba ya mfalme, akaona jamaa moja ambaye hakuvaa nguo ya harusi. Sijui aliingiaje humu ndani, sijui alipita njia gani akaingia mle ndani, sababu kila mtu alipokuwa akiingia hapa alimpangia namna ya kuingia. Wacha nikumbushe jambo moja ndugu yangu. Wakati Nuhu alijenga safina, akaijengea safina kwa wanadamu kuokolewa, lakini wote walikataa. Safina ikaokoa wanyama aina aina, na wanadamu wakaangamia katika gharika. Na ni sawasawa na katika karamu huu wa mfalme ambapo wameaita marafiki zake na wote wakakataa kuja. Sasa karamu yake imeshirikiwa na watu ambao hawana mfano mzuri kwa macho ya wanadamu. Sijui una mfano gani kwa ulimwengu huu. Na kukumbusha tu jambo moja kwamba wengi wameitwa, lakini wachache wataingia. Itakuwa ni aibu kubwa sana kwetu kama tumetembea na Kristo, tumetembea na kanisa, tumetembea na jamii zetu, tumetembea na watu wetu, na kwa mpaka wakati huu bado hatuna nafasi kwa Kristo kutembea na yeye. Mpaka wakati huu hatuna nafasi ya kutembea na Kristo. Wacha nikuelezee kidogo kuhusu huyu jamaa ambaye alipatikana na nguo katika Yohana 10. Kristo anasema yeye ndiyo mchungaji, na kando na kuwa mchungaji, yeye ndiyo mlango la zizi la kondoo. Na yeye akiwa lango la zizi la kondoo, basi yeye huyo anapitisha kila mtu kuingia katika nyumba ama katika kuingia boma la babake. Alafu anasema ya kwamba kuna wengine wanajaribu kupitia ukutani. Nafikiri jamaa huyu alijaribu kuingia katika ukutani na angeweza kuingia. Sababu za kutangaza ni kwamba Bwana akamwambia, ndugu yangu, uliingiaje humu ndani? Na kama vile uliingia bila nguo ama ulipewa nguo ukakataa kuchukua, na mambo haya ndio umefanya, basi mshike mkono na mguu, mkafunge yeye, mkamtupe nje penye kuna giza na hatari kwa wale waliokataa mwaliko wa Bwana. Wale wote ambao watakataa Bwana, basi kuna sehemu yao ambapo imepangwa kwao. Wale wote wamekataa Bwana, sehemu yao ishajulikana kwamba huko kuna giza. Ndugu yangu, na kualika tukubali mwaliko wa Kristo. Hata ingawa muda si mzuri, hata ingawa kuna wakati mbaya, tukubali mwaliko wa Kristo, sababu kwake pekee ndio kuna kinga. Kwake Kristo pekee ndio kuna usalama. Kwake Kristo ndio kuna tumaini la kipekee. Tusikubali mambo yoyote itufungie nje. Tusikubali mambo yoyote tuweke kando. Usikubali mambo yoyote ikuzuie wewe mapenzi la Bwana. Tukubali kubaki karibu na Kristo. Tukubali kuishi na Kristo karibu sana, ili mwaliko wake atakapokuja tuwe na nafasi ya kushiriki. Tusiwe kama kikundi kikubwa ambao Biblia inaniambia kwamba wengi wamealikwa lakini wachache wamechaguliwa. Tuingie katika kikundi cha wale ambao wamechaguliwa, sababu hii karamu kuu hii ya Kristo ni kwetu sisi kushiriki. Jioni hii ya leo, ndugu yangu, nakusihi kwamba tukubali Kristo, tukubali mwaliko wake, tukubali kutembea na yeye, sababu Kristo ndio kinga ya kipekee. Hata ingawa wakati ni mbaya, wakati nje kuna giza, wakati nje kuna hatari, wakati nje kuna korona, wakati nje kuna mangaiko ya aina aina, kwake Kristo kuna usalama. Jioni hii na ya leo, ningependa niombe na wewe kwamba chukua ile yote ambayo inakuzuia, usikubali ikisumbue. Chukua ile yote ambayo inakuzuia usione Kristo, uyaweke kando. Lenga akili yako kwa Kristo na umtazame msalabani. Sulemani alipomaliza kujenga hekalu alisema neno moja, kwamba katika jengo hii Bwana, naomba uniahidi kwamba wana wako watakapokukumbuka na watazame Yerusalemu na watazame Mungu na watazame Kristo na waweke dua lao kwake, basi wewe ukiwa mbinguni utawasikiza na utajibu ombi lao. Jioni ya leo, ndugu yangu, naomba niombe na wewe. Bwana na Mungu wangu, umetufundisha jioni ya leo kwamba umetuita katika karamu yako kuu, ili siku wakati utakao kikao kikuu cha mbinguni na kutuandalia makao kuu. Bwana, mwaliko huu tuipate, ili tutembee na wewe na tukusikize, ili tusizuiliwe na mambo yoyote. Bwana, mtazamaji huyu, ndugu yangu, dadangu, na hata kama ni wa vijana wananiangalia, kuna sehemu wamezuiliwa. Bwana, baraka yako ifike kwao na neema yako itushukie yote sisi. Ni katika jina la Yesu nimeomba, na Bwana atubariki. Amen.
Kwani gharika inakuja katika uso wa dunia. Nuhu aliwahubiria watu miaka 120 kwamba waingie kwenye safina, gharika yaja. Tangazo lilitolewa, ingieni kwenye safina, kwani gharika inakuja katika uso wa dunia. Nuhu aliwahubiria watu miaka 120 kwamba waingie kwenye safina, gharika yaja. Lakini wanadamu walimcheka Nuhu wakisema ya kwamba Nuhu kachanganyikiwa, amezeeka. Ghafla mvua ikanyesha katika uso wa dunia, ndipo walipokimbia na kusema, Nuhu tufungulie. Ghafla mvua ikanyesha katika uso wa dunia, ndipo walipokimbia na kusema, Nuhu tufungulie. Walikuwa wamechelewa, lango la rehema likafungwa. Walikuwa wamechelewa, lango la rehema likafungwa. Wanyama waliingia, ndege nao waliingia, na kiumbe kitambaacho kiliingia safinani. Wawili wawili waliingia katika safina ya Nuhu, kama Nuhu alivyoamriwa na Bwana Mungu. Wanyama waliingia, ndege nao waliingia, na kiumbe kitambaacho kiliingia safinani. Wawili wawili waliingia katika safina ya Nuhu, kama Nuhu alivyoamriwa na Bwana Mungu. Lakini wanadamu walimcheka Nuhu wakisema ya kwamba Nuhu kachanganyikiwa, Nuhu amezeeka. Ghafla mvua ikanyesha katika uso wa dunia, ndipo walipokimbia na kusema, Nuhu tufungulie. Ghafla mvua ikanyesha katika uso wa dunia, ndipo walipokimbia na kusema, Nuhu tufungulie. Walikuwa wamechelewa, lango la rehema likafungwa. Walikuwa wamechelewa, lango la rehema likafungwa. Tangazo tunalitoa kwako unayesikiliza, uingie kwenye safina, Yesu safina ya wokovu. Ndugu, ukifanya moyo mgumu, si kitambo Yesu yuaja, atamwaga hasira yake kwako. Sikia wito, tangazo tunalitoa kwako unayesikiliza, uingie kwenye safina, Yesu safina ya wokovu. Ndugu, ukifanya moyo mgumu, si kitambo Yesu yuaja, Atamwaga hasira yake kwako, sikia wito. Lakini wanadamu walimcheka Nuhu wakisema ya kwamba Nuhu kachanganyikiwa, amezeeka. Ghafla mvua ikanyesha katika uso wa dunia, ndipo walipokimbia na kusema, Nuhu tufungulie. Ghafla mvua ikanyesha katika uso wa dunia, ndipo walipokimbia na kusema, Nuhu tufungulie.